Pongeze sana serikali kwa kuvichukua vile visima vyote nilivyochimba. Mimi niliwapongeza kwa sababu moja, tulipokuwa tumevichimba vile visima hatukuchimba kwa ajili ya chama cha siasa, tulichimba kwa ajili ya wananchi wote. Ndio yalikuwa malengo yangu, ndio yalikuwa malengo yetu kwa wananchi. Hatukusema maji haya watakunywa watu wa chama fulani, hapana. Malengo ni watu wote, na wajibu wa serikali ni kutumikia wananchi wote. Na mimi niwathibitishie, tukishinda tena tutaongeza kuchimba visima vingine kuhakikisha watu wetu wanapata maji. Kwa hiyo tutachimba vingi tu, kuna ambavyo nitachimba kwa gharama yangu, kuna ambavyo nitachimba kutafuta wadhamini, kuna ambavyo nitachimba kwa kutumia mfuko wa jimbo, kuna ambavyo nitachimba kwa kuhakikisha tunatenga fedha halmashauri ya miradi, kuna ambavyo tutachimba kwa kuishawishi serikali iongeze visima vya maji Tunduma. Na hiyo kazi ninaiweza, kwa sababu na kwenda bungeni sio mgeni, ni mzoefu. Na bahati nzuri mimi kule nina ushawishi mkubwa. Hiyo kazi mkinipa nitaifanya vizuri. Na hicho ndio kipaumbele changu namba moja. Namba mbili ni barabara. Tuna changamoto kubwa sana za barabara za mitaa. Barabara za Tunduma zimeharibika sana. Na mji wetu wa Tunduma ni mji ambao una pesa, yani una biashara kubwa. Yani watu wanafanya sana biashara. Unaingiza mapato makubwa sana kwa serikali. Serikali hapa kwa mfano mapato ya ndani kwa halmashauri kwa mwaka sio chini ya bilioni 5. Mapato kwa nchi kupitia ile custom yetu pale, serikali inaingiza sio chini ya bilioni 100 pale. Sasa tunahitaji sasa kuiomba serikali lazima na yenyewe isaidie kwenye hizi barabara za mitaa. Sasa kuna namna mbili ya kutekeleza hili. Jambo la kwanza ni kuomba maombi maalum kwa serikali, walau kilomita 25 tuweze kujenga barabara zetu za mitaa. Endapo hili litashindikana, wazo la pili ni kukaa na baraza la madiwani la CCM chini ya mwenyekiti wa CCM, makamu mwenyekiti na madiwani wetu wote wakiwa wa CCM. Tutakubaliana kutenga fedha walau kila mwaka kiwango kadhaa cha fedha, tuwe tunajenga hata kilomita 3, 4 mpaka 5 ile lami nyepesi, ili watu wetu waweze kuondokana na vumbi. Hilo la madiwani linawezekana zaidi kuliko hata hilo la serikali kuu, lakini tunakwenda na mawazo yote mawili. Endapo yakifanikiwa, maana yake sisi ndio tutakaopata faida zaidi. Kwa hilo ni miongoni mwa vipaumbele vyangu kwamba endapo nitachaguliwa ni jambo ambalo tutakwenda kuitekeleza. Jambo la tatu ni kuhusiana na masuala ya elimu. Amejaribu kueleza hapa kuhusu kata yetu hapa ya Uwanjani haina sekondari, lakini vile vile Tunduma kwa ujumla kwenye upande wa elimu kwa ujumla wake tu, hii ni changamoto kubwa sana kila mwaka, kwa sababu Tunduma ndio eneo ambalo watu wengi sana wanahamia, lakini vile vile Tunduma ni eneo ambalo kiwango chetu kidogo cha kuzaa ni kidogo kiko juu. Tunajitahidi kuzaa. Sasa kuzaa sio dhambi, umenielewa? Na kwa sababu sio dhambi, sasa sisi kama viongozi lazima tuwe wabunifu kuhakikisha kwamba tunaendana na kasi ya uzaaji wa mji wetu, ili wale watoto wetu wanaoanza darasa la kwanza, wanaokwenda sekondari, tuweze kupata shule za kutosha. Sasa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho nitakitekeleza na nitakifanyia kazi. Na jambo la nne ni kwenye masuala ya biashara. Kumekuwa na kero nyingi sana ambazo wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika. Nimesema nikipata fursa hiyo nitakwenda kupambana ku changamoto zote za wafanyabiashara. Maana yangu ni nini kwenye hili? Maana yake tutakuwa na vikao. Kuna wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wa chini, yani wale wakina mama ntilie, wale watu wa mabodaboda, watu wa bajaji, watu yani yale makundi mbalimbali wanaouza mboga mboga, lazima ukae nao mjue changamoto zao, na sisi kama viongozi tuweze kuonyesha njia wapi waelekee, kwa sababu ndio wajibu wetu kama viongozi. Kwa hiyo ni sehemu ya mambo ambayo ninategemea kuyafanya. Kwenye swala la afya, tukiacha kwamba ujenzi wa hospitali yenye hadhi ya wilaya kujengwa hapa, lakini bado mahitaji ya zahanati kwenye maeneo yetu, ili hatuwezi kuliacha, tutaendelea kulifanyia, lakini jukumu kubwa la kwenye zahanati ni la serikali. Sababu sasa hivi ili ujenge kituo cha zahanati kimoja kwa standard ya serikali unahitaji walau milioni 400.
Milioni 400 ndio bei ya chini ya standard ya serikali. Kwa hiyo tutaendelea kuiomba serikali isiache jukumu lake kwenye masuala ya afya. Wakati huo tunamalizia hospitali ya wilaya na kuhakikisha huduma zinafika kule. Maeneo ya pembezoni yale ambayo bado mpaka sasa hayajafikiwa na umeme kwenye REA ni kazi rahisi sana kutekeleza hilo. Tutaiomba serikali iweze kumalizia ili watu wetu waweze kupata umeme. Sasa hayo ni sehemu ya mambo ambayo nina imani katika nafasi ya ubunge nitakayoipata tarehe 28 nina uwezo wa kuyatekeleza katika kipindi changu cha miaka 5, na hiyo kazi mimi naiweza. Waambieni watu kuhusu uchumi ulivyoongezeka, waambieni watu ukweli, waambieni watu kuhusu reli inayojengwa, faida yake ni kubwa. Mtu ambaye hajasoma uchumi hawezi kuelewa hivi vitu, lakini sisi tunajaribu kueleza faida ya reli ambayo itakapokuwa imekwisha, kwa sababu ipo kwenye hatua za mwisho kabisa, faida ambayo taifa tutaipata. Waelezeni watu faida ya kufufua shirika la ndege, na serikali imeahidi kuongeza ndege nyingine 5 katika kipindi cha miaka 5. Tutakuwa na ndege 16. Ni shirika kubwa ambalo lilikuwa limekufa. Waelezeni watu kuhusu mabarabara, waelezeni watu kuhusu maflyovers yanayojengwa, waelezeni watu kuhusu namna ambavyo serikali imeondoa ukiritimba makazini. Elezeni haya, ndiyo sifa. Elezeni watu kuhusu serikali kupambana na kuzuia rushwa. Haya ni mambo ambayo Rais Magufuli ameyafanya na ungwe mkono ili ashinde tena atuongoze katika kipindi cha miaka 5.
Sekelele, sekelele, Silinde, Silinde, sekelele, sekelele. Hata Chadema wanasema, nao wao wanasema, na chinja chinja wanasema, wembe wembe ule ule ushindi, wembe ule ule ushindi. CCM bomba, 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 uwanjani bomba, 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 saka tucheze.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.